Kwa majina naitwa Muhammad Ali na mimi ni student ambaye nimebenefit sana katika hizi class, ambapo nimejiunga na hizi class kuanzia takriban mwaka wa 2013 2014, ambapo hapo ndo nilikutana na mentor Babu Ali.
Na ilikuwaje hadi ukaingia katika mentorship class? Kitambo ulikuwa vipi?
Naam, kabla nikutane na mentor Babu Ali, naweza sema growing up, kukulia katika mji wa Mombasa, jambo ambalo lilikuwa limeniathiri zaidi ni jambo la mihadarati, jambo la drugs. Kwa sana sana ambao ilikuwa ni bangi kwa zaidi na miraa, mugokaa hizo za kuchonga chonga. Kwa hiyo kabla nikutane na babu, that was my state, hiyo ndo ilikuwa ni hali yangu. Jambo ambalo lilikuwa nikilook forward to ni kutumia mihadarati. Sikutaka kusoma, sikutaka kufanya jambo lolote zuri. Hata naweza kusema happiness yangu ilikuwa interfered. Zile state ambayo nilikuwa katika akili yangu haikuwa nzuri. Na kwa bahati vipi nilikuja kuingia katika hii class, kuna mzee mmoja, mzazi mmoja ambaye tulikuwa tukiishi naye pale nyumbani mtaani, na alikuwa akiniona vile hali yangu nilivyokuwa. Basi alhamdulillah aliweza kuja kuni approach na kunieleza kwamba kuna class ambayo angependelea sana twende, na akanishika mkono akaniambia sasa hivi twende usikize. Na hivyo ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza kuja katika hizi class, na alhamdulillah ile class ya kwanza naweza kusema ilikuwa ni funzo kubwa kwangu sana, na ilikuwa ndo mwanzo wa maisha yangu kubadilika.
Kwa nini ukaingilia drugs, hiyo mihadarati?
Kuingilia mihadarati zaidi naweza kusema ni ile company, marafiki nilokuwa nao, licha ya kwamba ili eneo letu yale mihadarati yako yanapatikana kwa wingi sana. Mitaa yetu ukitembea ni rahisi kuona mihadarati.
Na ulipokuwa ukitumia ilikuwa inakutuma wewe kufanya nini?
Kusema kweli,
Inakutuma ufanye ubaya, inakutuma ufanye mambo mabaya.
naweza kusema kwamba sijawahi kuona faida yake yoyote mpaka sasa ambao naweza kusema, bali ilikuwa ni hasara kwangu na vitu vingi iliweza kunikosesha, ama chance nyingi pale ningeweza kupata ilikuwa ni kikwazo kwangu.
Ilikuwa inakutuma ufanye nini ulipokuwa unatumia hii mihadarati?
Ilikuwa inanituma nitake kutumia zaidi, niepukane na watu sehemu, yani najua mtu atakayeniambia jambo zuri ilikuwa sitaki kuonana naye. Yani najisikia nifanye kitu cha mtu nikiona nataka nichukue, yani mambo ambayo hayana akili, ushawishi, kushawishiwa, nilikuwa ni rahisi kushawishiwa. Na kitu pengine ningeweza kutaka kukisema ni ile journey yetu ambayo tumepitia katika hii class. Nilivyosema tulivyoanza hii class ile siku nikija, alikuwa mimi maisha ya shule sitaki tena, nyumbani sitaki kukaa tena pale nyumbani. Nilitaka nitoke hasa niishi kivangu, kando na maisha ya shule, kando without knowing, just for, nikitaka tu kufuata wale watu ambao nilikuwa nao kwa pale. Sasa alhamdulillah haikuwa jambo rahisi naweza sema. Na babu shahidi hapa, ile effort iliyopatikana ndani, ile juhudi tuliokuwa tukifanya ni kwamba kila siku niliweza kupelekwa kila siku kwa babu. Wazazi wangu walichangia pakubwa, walikuwa tayari kujitolea. Mamangu nakumbuka kila siku akinipeleka kwa babu, akinichukua ananiambia nakupeleka mwenyewe na kuregesha mwenyewe, akihofia njiani labda naweza kutoka nikaenda mahali, na babu mwenyewe alikuwa tayari. Nakumbuka skuli tukawa siku moja walifika wakati wakanifukuza, wataka kunifukuza skuli kabisa, wanitaki. Lakini mashallah alhamdulillah, babu aliweza kujitolea akaenda na mimi mpaka skuli, tukakaa kwenye board meeting, akaweza kunisaidia mbele ya watu wale, na ile jani akawa tayari kunichukua kila siku kila siku kuikuza akili yangu mpaka sasa alhamdulillah, alhamdulillah nilimaliza high school nikapata grade ya A alhamdulillah kutoka Sheikh Khalifa. Nikaweza kuendelea na masomo yangu mpaka sasa mimi nafanya architecture, niko mwaka wangu wa 6 naenda kumaliza degree ya pili. Alhamdulillah niko na family.
Kwa hiyo ile jani naweza sema tulopitia sio rahisi. Mzazi wangu alikuwa tayari kujitolea, babu mwenyewe ile roho yake na nguvu zake aliweza.
Naam.
Mpaka sasa naweza kusema comfortably kwamba alhamdulillah
Hutumii kitu chochote.
situmii kitu chochote, na ile knowledge babu alionipa niko tayari ku make a big impact which I'm working on pia alhamdulillah. Na pengine kwa kumalizia naweza kusema kwa vijana wenzangu lile ambao bado wako katika lile janga la drugs, hakuna furaha ndani yake wala hakuna faida ndani yake. Ni wakati sisi sote tunaweza kutoka tujiunge na hizi class, maana pia kunao watu ambao wanataka kutoka lakini hawajui vipi waanze. Basi hizi class zinakuwa ni silaha, zinatupa weapons za vipi sisi tutapambana na maisha, vipi sisi tutaangalia maisha. Mitazamo yetu yote imebadilishwa sasa hii, alhamdulillah tuko tayari.
Shukran sana. Una miaka mingapi? Njoo.
Mimi sasa hii nina miaka 26, miaka 26.
Okay.
Julai naingia miaka 26.
Inshallah, amazing.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.